Karibuni kwenye mkutano wa waandishi wa habari leo tarehe 2. Wahusika wakuu watazungumza, lakini kubwa ni kuelekea kwenye pambano kubwa ambalo linatarajika kufungua mwaka 2024. Na nisiwe mzungumzaji sana kwa sababu wapo ambao watatuzungumzia jambo hili kiundani, ambao natamani siku ya leo na nyinyi wote mnatamani na mimi natamani kusikia yapi yatakayozungumzwa kuelekea katika pambano hili ambalo linalenga kufungua mwaka 2024. Sawa, kila mikanda inapotangazwa au shirika la mkanda huwa lina taratibu, sheria na kanuni zake zinazotakiwa kutimizwa. Renki za mabondia ni moja tu kati ya sifa ambazo zinatakiwa kuwepo. Na uzuri mkanda huu mimi naufahamu. Hassan Mwakinyo ana fit kuwa kuweza kugombea huo mkanda. Hatujaenda kumwangalia mpinzani. Tunaamini tutapata majibu kutoka kwao kuhusiana na mpinzani kama naye ana fit ni kwenye hicho. Kwa kama kutakuwa na hizo changamoto, ndio vitu ambavyo mnasema sio rahisi kwa sababu wanakiweka criteria nyingi. Lakini kuna waamuzi wanaotakiwa waje, kwa hiyo zinatakiwa tiketi za ndege, za watu, za nini na nini ambao ni cost, lakini pia kuna budget kwa ajili ya hao watu. Ndio nasema sio rahisi kwa sababu kitu chochote kinachohusisha fedha ni kitu ambacho lazima kina ugumu wake. Kwa hiyo anaweza kuwa na renki lakini vitu vingine vikakwama. Kwa upande wa renki Mwakinyo ana fit in. Hatujajua kwa mpinzani. Ina maana kama ikitokea kuna changamoto kwa mpinzani ni weza tubadilishe, si ndio? Na kitu kama hicho. Kwa hiyo kitu kama hicho kikija kujitokeza ndio tutakuja kueleza baadaye kuhusiana na hayo ambayo yatokanayo. Lakini uwepo wa mkanda huwa kuna vigezo vingi vya yule mwenye mkanda anaviweka. Kwa hiyo kwa Mwakinyo ana fit in. Sawa jamani? La kuhusiana na undercard. Yapo mapambano ya utangulizi ya mabondia kutoka Dar es Salaam, Tanga, lakini sehemu kubwa ya mapambano ya utangulizi yatatoka Zanzibar. Sawa? Ya tutakuwa na mapambano jumla 11. Sawa? Zanzibar, Dar es Salaam na Tanga.
Kwenye hayo ya utangulizi, upande wa wanawake utakuwa kutoka visiwani ama?
Kutakuwa na buti moja kutoka Zanzibar na mpinzani anatoka Mbeya. Kwa hiyo kumbe nimeongeza na Mbeya. Kulikuwa na buti moja ya wanawake.